Shall we pray?
Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Our Father and our God, may your name be praised. May your kingdom come. May your will be done here on earth as it is in heaven.
Bariki katika ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Bless us in this worship service. In Jesus' name, Amen.
Somo linasema ajenda ya vizazi vyote.
The lesson is entitled, The All Ages Agenda.
Ajenda ya vizazi vyote.
The All Ages Agenda.
Ajenda ya ajabu hii. Ajenda ya ajabu hii
This is such a wonderful agenda.
ni ya vizazi vyote.
It is of all ages.
Leo ni sabato ya idara ya huduma binafsi,
This is the Sabbath for personal ministries.
sabato ya uinjilisti,
Evangelism Sabbath.
sabato ya kujitoa kuwatafuta wengine.
A Sabbath to go and look for others.
Na Bwana ameongoza tuwe na somo linalosema ajenda ya vizazi vyote.
The Lord leads me to have a sermon entitled The Agenda of All Ages.
Tangu dhambi ilipoingia,
Since sin came in,
Mungu amekuwa akitafuta kuokoa mwanadamu
God has been looking to serve a human being at any cost.
kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote.
At any cost.
Mungu angekuwa na kitu kimoja cha thamani kuliko vyote,
God has had one precious thing more than all others.
angekitoa hicho kwa ajili ya kuokoa mwanadamu.
He could give it to rescue a human being.
Alimtoa Yesu Kristo.
He gave Jesus Christ.
Dhambi ilipoingia duniani, Mungu anatafuta kuokoa mwanadamu.
When sin came into earth, God is looking to redeem a human being.
Katika bustani ya Eden,
In the Eden Garden,
anapomtafuta Adam,
when he's looking for Adam,
Mwanzo 3:8-9,
Genesis 3:8-9, then they heard the voice of God walking in the garden during the evening time.
kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha
Adam and Eve hid in the trees of the garden so that the Lord may not see them.
kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Lakini kadiri walivyoongeza mbio kwenda mbali na Mungu,
Then they even speed up to go away far from God.
ndivyo Mungu alivyoongeza mbio kuwafuata,
That's how God even speeded up to reach them.
kwa sababu Mungu ana ajenda ya vizazi vyote.
Because God has the agenda for all ages.
Bwana Mungu akamwita Adam,
God called Adam.
akamwambia uko wapi?
He said to him, where are you?
Ajenda ya vizazi vyote
The agenda of all ages is the agenda belonging to God.
ni ajenda ya Mungu. Baada ya Adam kuanguka, Mungu akampa miaka mingi Adam,
After Adam fell, God gave him many years.
miaka zaidi ya 900 mzee Kilawe.
More than 100 years, Elder Kilawe.
Kwa nini anampa miaka yote hii?
Why does he give him all these years?
Ili awaambie wanadamu
So that he may tell human race that there is the agenda for all generations.
iko ajenda ya vizazi vyote, ya kwamba mwanadamu aliyeasi lazima aokolewe.
That a man who was rebelled must be saved.
Japokuwa Adamu alikataliwa sana,
Even though Adam was highly denied,
maana ilikuwa lazima awaambie watu wanateseka kwa sababu yake,
for it was a must that he should tell people they are afflicted because of him.
lakini alibeba ajenda ya vizazi vyote.
But he carried the agenda of all ages.
Adamu huyo akazaa Habili na Kaini,
This Adam gave birth to Abel and Cain.
akaambukiza ajenda kwa wale watoto wawili.
He took the agenda to the two children.
Kaini akaikataa ajenda ya Bwana,
Cain rejected the agenda from the Lord.
lakini Mungu atukuzwe, Habili akaibeba ajenda ya Bwana,
But praise be to God, Abel took the agenda.
akatembea na ile ajenda, japokuwa miisho yake ni kifo
He walked with that agenda. Even though his end was death,
kwa kuuliwa na ndugu yake, kwa sababu ya ajenda hiyo, ajenda ya kuokoa, ajenda ya kuwaokoa dhambi.
by being killed by his brother, because of this agenda, the agenda to serve, the agenda to save human beings, Abel died
Habili akafa akihubiri ajenda ya vizazi vyote.
proclaiming the agenda of all ages.
Sio tu Habili, Bwana akamuinua Seti.
Not only Abel, the Lord lifted up Seth.
Seti akatembea na ajenda hiyo, akatembea na ajenda hiyo.
Seth walked with that agenda. He walked with that agenda.
Baadaye kina Metusela,
Later on, Methuselah came in.
kina Henoko, baadaye kina Nuhu.
Oh, Enoch came in. Later on, Noah came up.
Bwana anainua watu Wanaotembea na ajenda hiyo, watu walio tayari kutumia mali zao,
Lord lifted people. That we are walking with that agenda. People that we are ready to spend their possession.
walio tayari kutumia muda wao kuwaambia watu wengine ya kwamba kuna dhambi, dunia itaangamizwa, lazima tuishi maisha ya utauwa.
All that we are ready to spend their time to tell others that there is sin. The world will end. We must live a holy life.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Hebu tuombe tena.
Shall we pray again?
Baba, ajenda ya vizazi vyote, tufundishe kuelewa, tufundishe kuishi ajenda hii kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Father, the agenda of all ages. Teach us to understand. Teach us to live this agenda. In Jesus' name, amen.
Nuhu mhubiri mwenye nguvu
This Noah, the powerful preacher, he stands in the ark door.
anasimama kwenye mlango wa safina, anatoa sauti yake ya mwisho,
He gives out his last voice.
anasema hii ni ajenda ya vizazi vyote, ya kwamba lazima dhambi itaangamizwa, lazima washindi wataokolewa.
He says, this is the agenda of all generations, that sin will be ended. The conquerors shall be saved.
Na yeyote anayetamani kuisikia sauti hii
And whoever wills to hear this voice, may he enter into the ark.
na aingie katika safina. Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Nuhu hakuona mwanadamu akiingia, machozi ya mwisho yakamtoka.
Noah never saw a man walking into the ark. His final tears came down.
Ndipo Mungu anamwambia wachukue wanyama waingie.
That's where God tells, take the animals, let them in.
Nuhu anaingia katika safina, machozi yamemtoka, ametumia mali yake kujenga safina.
Noah enters into the ark. Tears running down the cheeks. He has spent his possession to put up the ark.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all generations.
Ulimwengu unaangamizwa, miaka inaendelea mbele, utakutana na manabii kina Isaya, watu waliosema kweli kwa gharama kubwa, lakini maisha yao yakaishia katika misumeno.
The world is coming to the end. He has advanced. You'll come across prophets Isaiah. People that spoke the truth at a high cost. But their life ended up in pain.
Ajenda ya vizazi vyote, wokovu wa wanadamu.
The agenda of all generations. Salvation of man.
Walitumia fedha zao, walitumia akili zao, walitumia nguvu zao kuibeba ajenda ya Bwana.
They spent their money. They spent their minds. They spent their energies to carry the Lord's agenda.
Maisha yao yanabaki kama ushuhuda kwetu leo,
Their lives remain as a testimony to all of us.
kama ushuhuda kwetu leo.
As a testimony to us today.
Isaya alikufa akiwa amekatwa vipande.
Isaiah died being slaughtered.
Ajenda ya Bwana
The agenda of the Lord.
sio tu katika Agano la Kale, katika Agano Jipya utakutana na mitume wanaoibeba ajenda hii kwa uchungu mkubwa, maumivu makali.
Not only in the Old Testament, in the New Testament, you'll come across apostles that carried the agenda by pain, with the severe pain.
Na katika Timotheo wa pili sura ya 3 na fungu la 12,
In the book of 2 Timothy, chapter 3, verse 12.
Timotheo ya pili
2 Timothy chapter 3, verse 2 Timothy chapter 3,
3:12, fungu la 12, Paulo anamwandikia kijana mchungaji Timotheo,
verse 12. Paul writes to the pastor Timothy.
anamwambia, naam wote wapendao kuishi maisha ya utauwa
He tells him, all those that love to live a holy life in Christ Jesus, they shall be afflicted.
katika Kristo Yesu wataudhiwa. Mahali pengine anasema persecuted,
Some other areas anasema wataumizwa.
wataumizwa, watateswa.
They shall be persecuted. They shall be afflicted.
Lazima watetee imani yao
They have to defend their faith
kwa sababu wamebeba ajenda
because they are carrying the agenda
ambayo ipo kinyume na shetani.
that is against the wicked one.
Unajua wakati huo
You know, at that particular moment,
Mungu anamuinua mwanaume anaitwa Stefano,
God lifts up a man by the name Stephen,
shemasi aliyejazwa na Roho Mtakatifu,
a deacon filled by the Holy Spirit,
ambaye anaitwa mbele ya baraza, anaambiwa achane na ajenda hii.
that is called before the board. He's asked to leave away this agenda.
Stefano anasimama na wahubiri maneno ambayo wasingependa kuyasikia,
Stephen stands and he preaches them the words that they could never like to hear.
na Stefano anapondwa mawe.
And Stephen is stoned.
Matendo sura ya 7
Acts chapter 7,
fungu la 57
verse number 57
mpaka lile fungu la 60.
to verse 60.
Matendo 7 57 mpaka 60.
Acts chapter 7, 57 to 60.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
They made noises with a great voice.
Matendo 7.
Okay, the book of Acts,
Matendo 7 fungu la 57.
Acts chapter 7,
Matendo sura ya 7 fungu la 57.
Acts 7, 57.
Wakapiga kelele
He says they cried out with a loud voice and stopped their ears and ran upon him with one accord and cast him out of the city and stoned him.
kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia Stefano kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao
And the witnesses laid down their clothes
miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
at a young man's feet whose name was Saul.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
And they stoned Stephen, calling upon God, saying, Lord Jesus, Lord Jesus, receive my spirit.
Ajenda ya Bwana, ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of the Lord, the agenda of all ages.
Stefano anasema katika fungu la 60, akapiga magoti wakati mawe yanakuja, na anapopiga magoti machozi yanamtoka.
Stephen says in verse 60, and he knelt down when stones were coming down. And as he kneels down, the tears are coming down.
Stefano anasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Stephen says, he says, Lord, lay not this sin in their charge.
Akisha kusema haya
And when he said this, he fell asleep.
akalala. Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages, the light that we have today,
Hii nuru tulio nayo leo, waliotutangulia
those who came before us, they carried it in tears, because if they could do any laziness, it could be put down.
waliibeba kwa machozi, kwa sababu wangezembea ingezimishwa. Ajenda ya Bwana, ajenda ya utume ni ajenda ya vizazi vyote,
The agenda of the Lord, the agenda of mission, is the agenda of all ages.
ajenda ya vizazi vyote, ajenda ya kuchukua vitabu na kuwapelekea walio gizani, ajenda ya kuchukua chakula na kuwapelekea wenye njaa, ajenda ya kwenda hospitali na kuwashika migongo wagonjwa na kuambia uko mwisho wa mambo haya.
The agenda of all ages. The agenda to carry books and take it to those who are in darkness. The agenda to take the food and take it to those who are hungry. The agenda to go to the hospital and touch the backs of the sick and tell them there is the end of these things.
Ajenda ya vizazi vyote
The agenda of all ages is the agenda that
ni ajenda mbaya. Hata kama mbinguni kungekuwa na cha thamani kuliko kitu gani,
even if in heaven there could be anything precious more than anything,
kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo, kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo, hicho kingetolewa kwa ajili ya ajenda hii,
as it was with Jesus Christ, that could be given out for that particular agenda.
ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Stefano anasema, sioni mawe, sioni mawe, naona mbingu zinafunguka, ninaona matunda ya uvumilivu wangu.
Stephen says, I don't see stones. I don't see stones. I see heavens opening. I see the fruits of my perseverance.
Na Biblia inasema miongoni mwa watu waliopanga mpango huo
And the Bible says, among the people that made this plan was Brother Saul,
alikuwa ni Sauli, ambaye baadaye aliitwa Paulo.
that later on was called Paul. Paul.
Paulo atakutana na Stefano katika mji mtakatifu.
Paul. He will meet Stephen in the holy city.
Halafu Paulo atamtazama Stefano, Stefano atamtazama Paulo, anamwambia wewe ni Sauli.
And Paul will look at Stephen. Stephen will look at Paul. He says, you are Saul.
Asema sio habari ya Sauli, lile ombi uliloomba lilibadilishwa kutoka Sauli na Bwana akalifanya kuwa Paulo.
He says, it's not about Saul. The prayer you prayed was transformed from Saul. The Lord made me Paul.
Oh, haleluya, haleluya!
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Marafiki zangu wa Magomeni, hili ndilo kanisa la kwanza hapa Dar es Salaam, lakini mtakubaliana na mimi, moto wetu wa utume ulioanza miaka hiyo hapa
My friends of Magomeni, this is the first church in Dar es Salaam. But you will agree with me. Our mission motto was started by then.
ukazaa Temeke, ukazaa Mwenge, ukazaa Manzese.
It gave birth to Temeke, gave birth to Mwenge, gave birth to Manzese.
Leo tunakaa na makundi miaka 10.
Today we have companies for 10 years.
Lazima tutafakari njia zetu, lazima tuone tumeiweka wapi hii ajenda.
We should examine our ways. We must see where we have put this agenda.
Bwana amenituma mchana wa leo atuinue katika ajenda yake.
The Lord has sent me this afternoon to lift up in his agenda.
Wako wapi washiriki leo wanaoweza kuja kwa mchungaji na kusema wapi kuna kundi ambako hakuna mwinjilisti, nimlipie mwinjilisti kwa miaka 2 asimamishe kazi kwenye eneo, na akimaliza nimpeleke mahali pengine.
Where are the church members today that may come to the pastor and say, where there is a company with no evangelist, I want to pay the evangelist for 2 years to work in that particular area. And when he finishes, I take him somewhere else.
Bwana tuinulie mioyo hii, kwa sababu watu wanakufa dhambini.
May the Lord lift our hearts, because people are dying in sin.
Tumezika ajenda ya Bwana.
We have buried the Lord's agenda.
Wale wazee wetu wa zamani,
Our elders of the past, we will hear about them in the afternoon.
baadaye tutaambiwa hapa mchana, maana kuna kipindi maalum cha visa vya wazee wa zamani.
Because there is a time in the afternoon to hear about the elders of the past.
Walifanya kazi kwa shida,
They labored in pain.
walitembea kwa miguu mbali mrefu, wangeweza kuondoka nyumbani,
They walked on foot long distances. They could move away from their homes.
wanaaga familia.
They say bye to their families.
Maana kama ni mchungaji anachunga mkoa mzima,
Because a pastor, he was a pastor of the entire region.
hata familia singeweza kumuuliza baba unarudi lini,
Even the family could not ask, when are you coming back, Daddy?
maana hawajui, maana safari ni ndefu.
They don't know because the journey is too long.
Angeondoka nyumbani, ana kipande kidogo cha mkate,
He could move away from home. He has a small piece of bread.
ana chupa ya maji, amebeba ajenda ya vizazi vyote.
He has a bottle of water. He is carrying the agenda of the Lord. He walks in the bushes, in the forest.
Angetembea katika mapoli usiku, angewasha moto kwenye vichaka, angeomba mahali pa kulala.
Night he could make fire. He could ask somewhere to sleep.
Amebeba vijizuu kwenye mkoba, amebeba ajenda ya Bwana.
He is carrying the flyers in his bag. He is carrying the Lord's agenda.
Bwana tuamshe katika moyo wa utume, moyo wa utume.
May the Lord revive us in this again. The spirit of mission.
Unajua ninyi mnaoendesha magari,
Do you know those who are driving cars?
kuna wakati mnasimama kwenye traffic lights,
There are times you stand kwenye taa za usalama barabarani.
watu wanapita wanauza vitu.
People pass, they sell things.
Kwa nini usiweke vitabu hata viwili kwenye gari yako,
Why don't you have at least 2 books in your car?
halafu kitoe kwa imani ya kwamba Bwana nakitoa kitabu hiki, maana kimebeba ajenda ya vizazi vyote.
You give it by faith. That I give this out, Lord. It is carrying the agenda of all ages.
Unakiombea ajenda ya vizazi vyote.
You pray for the book. The agenda of all ages.
Kwa nini usiende hospitali ubebe vitabu vitano ukawaombea wagonjwa na kuwapatia wagonjwa?
Why don't you go to the hospital? You carry 5 books. You pray to the sick. And you give them the sick people.
Hivi karibuni nimekuwa nikienda sana hospitali,
And nowadays, lately, I've been going to hospital frequently.
maana washiriki wengi wanauguza.
Because many church members have got sick people in hospitals.
Hata juzi nilikwenda kumtembelea Aris,
Some other few days I went to visit Sister Alice.
baada ya kuomba naye pale hospitali, nikaona wagonjwa wengi kwenye ile ward.
After I prayed with her at the hospital, I saw many sick people in that ward.
Nikasema hawa wanaombewa na nani?
I said, who pray for these sick people?
Moyo wangu kauma.
My heart was pained.
Baadaye tukapita kwenye baadhi ya vitanda, tukawaambia yuko Yesu anaokoa.
We passed through several beds. We told them there is Jesus who saves.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Mchana wa leo, ajenda ya vizazi vyote, na Bwana iamshe katika mioyo yetu.
This afternoon, the agenda of all ages. May the Lord revive it in our hearts.
Tumetulia sana,
We've just been so cool.
tunafurahia tu kuwa viongozi wa kanisa,
We rejoice to be leaders of the church.
tunafurahia kuwa waimbaji.
We rejoice to be singers.
Tena usipoimba kwenye kumkaribisha mhubiri unakuwa na kinyongo.
If you don't sing to usher in the preacher, your heart is happy.
Lakini ajenda tulionayo ni zaidi ya hiyo.
But the agenda we have is more than that.
Watu wanafia dhambini.
People die in sin.
Juzi nikaona wito ukatolewa kule South America,
Some few days ago I saw an appeal was made in America ya Kusini.
vijana ambao watakuwa tayari kuvolunteer ili General Conference iwapeleke kwenye nchi za Kiarabu
The young men that are ready kujitolea so that the General Conference should take them to Arab countries to go and live there,
wakaishi huko wakifanya umeshenari kwa siri
doing the mission secretly
ili watu waokolewe.
so that people may be saved.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all generations.
Vijana wanaacha makazi, wanaacha ndugu, wanasafirishwa, wanaingia maeneo yasiyo na nuru.
Young men leave their homes. They leave relatives. They travel to go to the places with no light.
Labda ni madaktari hawa, labda ni mainjinia hawa, wanakwenda wanajenga nyumba,
Maybe these are doctors. Maybe these are engineers. They go build houses.
lakini wakijenga na mafundi wenzao.
When they build with their fellow Masons, they say, do you know Jesus?
Unamjua Yesu? Unamjua Yesu?
Do you know Jesus?
Wanaendelea kujenga.
After building the agenda of all ages,
Ajenda ya vizazi vyote. Usikubali mwaka ukaisha
don't accept the year finishes.
hauna mpango huu wa ajenda ya vizazi vyote,
You don't have a plan for the agenda of all ages, because people perish in sin.
maana watu wanapotea dhambini. Hata hivyo nimesema habari ya Stefano ambaye kwa sababu yake Paulo baadaye anaokolewa.
I've spoken about Stephen, that because of him, Paul is saved later on.
Paulo naye akateswa,
And Paul was also afflicted.
akaburuzwa chini.
He was dragged on the ground.
Paulo akakataliwa.
Paul is rejected.
Paulo mpaka baadaye anakufa kifo cha ajabu.
Later on, Paul dies a death that we cannot explain, carrying the agenda of the Lord.
Amebeba ajenda ya Bwana. Karibu na kufa kwake,
When he was about to die, Paul says, before you kill me, give Give me a pen.
Paulo anasema, kabla mjaniua nipeni kalamu Nipeni karatasi nimwandikie Timotheo ujumbe.
Give me a piece of paper. I want to write to Timothy a message.
Na ndio ujumbe wa mwisho wa Paulo, waraka wa pili kwa Timotheo.
This is my final message. The second epistle to Timothy.
Watu ambao mpaka kwenye mauti yao wamebeba ajenda ya Bwana.
Are people that to their death, they are carrying the agenda of the Lord.
Mungu amekupa kazi.
The Lord has given you something to do.
Hivi unafanya nini na wale wafanyakazi wenzako?
How do you do with your co-workers?
Amekupa marafiki.
He has given you friends.
Unajua kitabu cha Sabato ya Kweli kinauzwa 3,500.
You know, a book of Sabato ya Kweli, the true Sabbath is sold at 3,500 shillings.
Mara ya mwisho umekigawa lini?
When did you distribute it for the last time?
Ajenda ya vizazi vyote
The agenda of all ages.
isiondoke katika mioyo yetu.
May it not go away from our hearts.
Ndio, ombea kazi,
Yes, pray for the work.
ombea ndoa,
Pray for the marriages.
ombea utume pia,
Pray for the mission as well.
maana watu wanafia dhambini.
Because people die in sin.
Ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Baada ya mitume wote kufa,
After all the disciples died,
wote wamekufa,
they have all died.
Mungu akainua kanisa la awali hilo
God,
mwishoni mwa kanisa la awali.
at the end of the early church,
Baadaye Rumi ikaingia na kuanza kupambana kufuta nuru ya kweli,
later on, Roman Empire came in, started rubbing or doing away with the true truths.
na baadaye ikabadilika kuwa Rumi ya kidini,
Later on, it changed into religious Rome,
tawala wa kipapa.
the papacy rule.
Wakapambana kubadilisha Sabato kuipeleka Jumapili.
They tried to change a Sabbath to Sunday.
Wakaingiza utaratibu wa kuomba kupitia kwa viongozi wa dini ndio waombee.
They brought in the order to pray through religious leaders to pray for the people.
Katikati ya maovu na giza hilo,
In the midst of the evil and that severe darkness,
Mungu akainua kundi la watu
God lifted up a group of people.
wanaitwa Waldensia.
They are called the Waldensians.
Waldensia waliishi katika safu ya milima ya Alps.
Waldensians lived in the mountains called Alps.
Waldensia wakalisoma neno.
Waldensians read the word.
Wakati huo kanisa la Kirumi limesema hakuna mtu kusoma Biblia,
At that moment, Roman said no one is allowed to read the Bible.
na limeanza kuzichoma moto Biblia.
They have started even burning the Bibles.
Waldensia wakatamani kuhubiri kile ambacho wamekisoma katika neno.
Waldensians tried to preach about what they read from Scripture.
Wakasema kama wao watanyamaza nuru itazimwa hii.
They said if they keep quiet, the light shall be put down.
Waldensia wakaanza kuuawa,
Waldensians started to be killed.
wakaanza kupotezwa maisha yao.
Their lives were being cut off.
Ndipo Waldensia wakaelewana,
That's when the Waldensians came into agreement.
wakaamua kutoka mjini, wakaenda kujificha kwenye mapango,
They started to move away from cities. They went to hide into caves.
wakaacha nyumba zao, wakaacha mali zao, wakaacha fahari, wakazama kwenye mapango wakiwa na ajenda ya vizazi vyote.
They left their homes. They left their possessions. They left all the prestigious things. They went into the caves with the agenda of all ages.
Wakaishi mapangoni na kwenye misitu minene,
They lived in the caves and in heavy forests,
wakiwasha moto na kusafisha maeneo.
making fire, clearing places.
Ukiwauliza Waldensia, nini hiki mnafanya?
When you ask the Waldensians, what are you doing?
Watasema tuna ajenda ya vizazi vyote ambayo kama tukinyamaza wanaofuata watapotea milele,
They will tell you we have the agenda of all ages. That if at all we keep quiet, those that come after us, they will be perishing forever.
maana hawatakuwa na nuru.
They will not have any light.
Wewe baba uliyeko hapa na wewe mama uliyeko hapa, kama utanyamaza kwenye familia yako, unaweza usipate watu watakaoliitia jina la Bwana.
Yeah, a father who is in this presence and a mother in presence, if you keep quiet in your family, you may not find people that shall be calling upon the name of the Lord.
Pambana kama Waldensia
Do your part as the Waldensians.
wakiwa kwenye yale mapango
While into those caves, They are being searched for.
wanatafutwa, Biblia zimefichwa.
The Bibles have been hid.
Ndipo wakaelewana, wakasema tutafsiri Biblia kwa lugha yetu.
That's where they came into agreement. They said, why don't we translate the Bibles into our own language?
Kwa lugha yetu.
In our own language.
Wakaanza kufanya tafsiri
They started making translations to go to their own language.
kwenda kwa lugha yao. Wakaanza kuwa wanaandika kwenye magema ya miti,
They started writing on trees, palms.
wanaandika Biblia kwenye mapango,
They are writing the Bible in the caves.
wanawaambia watoto wao, tuko huku porini kwa sababu tukienda kule tunatafutwa tuuawe, kwa sababu tuna ajenda ya vizazi vyote.
They're telling their children, we are here in the forest. Because when we go back there, we are being searched for to be killed. Because we have the agenda of all ages.
Na wale watoto wakakuwa
And the young ones grew up being shown those mountains.
wakionyeshwa ile milima, na roho ya unabii nasema wazazi wakawaambia watoto,
And the spirit of prophecy says the parents told the children, as you see these mountains, there is a holy law of God that may not be changed forever.
kama mnavyoiona milima hii, iko sheria takatifu ya Mungu ambayo haiwezi kubadilika milele, kama ambavyo milima hii isivyoweza kubadilika, kama ambavyo milima hii isivyong'olewa, sheria ya Mungu haiwezi kung'olewa.
As these mountains may not change, as the mountains cannot be moved, the law of God may not be removed.
Wamesimamia ajenda ya Bwana, wamekubali kutoa vyote kwa ajili ya Bwana.
They are standing on the agenda of the Lord. They have accepted to give it all for the sake of the Lord.
Hao ndio waliotutangulia katika imani,
These are the people that came before us.
watu ambao waliona ajenda ya Mungu ndiyo maisha yao.
The people that saw the God's agenda, that was their life.
Walijifunza kujikana nafsi, wakawafundisha watoto wao,
They learned to deny themselves. They taught their young ones. They told them,
wakawaambia baada ya muda tutawaruhusu kwenda nje kuendelea na masomo mengine.
after some time, we will allow you to go out, to go and learn for further studies.
Maana walianzisha shule kule mapongoni kule,
They started schools in the caves and the forests.
na walipokuwa wakienda shule
When the little ones went to school,
wakawa na washonea manguo makubwa mzee Manumbu,
they were making oversized clothes for them,
ili kusudi ndani ya mifuko wafiche Biblia.
so that in the pocket they could hide copies of Bibles.
Na kwa hiyo wakaenda maeneo ya Ufaransa
So they go to France
wakiwa na Biblia kwenye mifuko.
with Bibles in their pockets.
Walimu wale wakorofi na wakatili wanapoondoka,
When the naughty teachers went away,
vijana hawa waliofundishwa dini
these young men that were taught about religion, they could tell their friends,
wangewaambia marafiki zao, je, unaijua kweli ya Mungu?
do you know the truth of God?
Je, unajua kwamba Yesu atarudi tena?
Do you know that Jesus will come again?
Na wangejifunza na watu neno la Mungu.
And they could tell with people the word of God.
Baadhi ya vijana hao waligundulika,
Among of these young men were noticed.
wakauawa katika nchi za ugeni
They were killed in the foreign countries
kwa sababu walibeba ajenda ya Mungu,
because they carried the agenda.
ajenda ya vizazi vyote.
The agenda of all ages.
Ndio ajenda ambayo Mungu anaileta mchana wa leo, ajenda ambayo Mungu anataka tujitoe kwayo.
It's the agenda that God brings to us this afternoon. The agenda that God wants us to give it out.
Ngoja nikwambie, unaporudisha zaka na sadaka,
Let me tell you, when you return the tithes and the offering,
hata kama ingekuwa ndio 2000,
it doesn't matter, it's 2,000 shillings.
hiyo fedha inakwenda katika maeneo ambayo wewe hutafika kamwe.
That money reach a place that you shall never reach.
Ziko nchi ambazo hazina nuru hii.
There are countries that have got no this light.
Kwa hiyo General Conference na Division inatuma wajumbe kwenda kwenye nchi hizo
General Conference sends people to go to such countries
kwa sababu ya fedha kidogo unayoitoa kama fedha ya uaminifu.
because of the little money you give as your offering.
Na hiyo ndiyo ajenda ya Mungu, kujitoa kwa ajili ya wokovu wa wengine.
And that is God's agenda. If we give for the salvation of others.
Mchana wa leo ninakuuzia wazo hili,
This afternoon, I sell to you this thought, the agenda of God.
ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu ina mambo makubwa mawili.
God's agenda has got two main aspects.
Jambo la kwanza, kujikana nafsi.
Aspect number one, self-denial.
Kujikana nafsi.
Self-denial.
Kujikana nafsi.
Self-denial.
Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 16 mpaka 18.
Paul says in 2 Corinthians chapter 4, 16 to 18.
Wakorintho wa pili sura ya 4 16 mpaka 18.
2 Corinthians chapter 4, 16 to 18.
Kwa hiyo hatulegei,
For which cause we faint not, that we could faint, but we faint not.
kwamba tungelegea, lakini hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa.
But though our outward man perish,
Hili ndilo fungu lililowatia moyo Waldensia,
this is the verse that encouraged the Waldensians.
kwamba japokuwa utu wa nje unachakaa,
But though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Ni kweli tunaishi mapangoni,
Yes, we are living into caves.
utu wa nje unachakaa,
Our outward man is dying, but the inward man is renewed.
lakini utu wa ndani unafanywa upya. Ni kweli tunakosa chakula bora,
Yes, we don't have good food.
utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Our outward look like it's perishing, but the inward man is renewed day by day.
Ni kweli tunateswa na kuuawa, utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya kwa siku.
Yes, we are persecuted and afflicted. The outward look may perish, but the inward man is made new day by day.
Fungu lilowatia moyo Waldensia,
The verse that encouraged the Waldensians.
utu wa nje unachakaa,
The outward look may faint, but the inward man is renewed day by day.
lakini utu wa nje unafanywa upya siku kwa siku. Na neno linaendelea kusema
The word continues to say, in the same book, 2 Corinthians, same chapter 4 and verse 16,
katika hiyo Wakorintho wa pili sura hiyo ya 4 na hilo fungu la 16, Paulo anaendelea kuandika akisisitiza, anasema maana dhiki yetu nyepesi
Paul continues to write, emphasizing. He says, for our light affliction,
iliyo ya muda kitambo tu
which is but for a moment,
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
worketh for us far more exceeding an eternal weight of glory.
Wapendwa Magomeni, dhiki yoyote tunayoweza kupata
Beloved Magomeni, whatever the hardship we may go through, because of standing on faith, it is of a little while.
kwa sababu ya kusimamia imani ni ya kitambo tu na inatuandalia utukufu.
It prepares for us glory.
Hebu sikia maneno anayotumia Paulo.
Listen to the words that Paul uses.
Yatuandalia moja, utukufu.
He prepares for us one glory.
Utukufu uzidio kuwa mwingi sana.
Glory. That is far more exceeding.
Paulo anakosa neno moja zuri mama
Paul lacks one strong word
la kueleza, kuwatia moyo wazee wenu waliofanya kazi kwa shida,
to tell people, to encourage the elders that worked in pain,
ya kwamba dhiki za dunia hii
that the affliction of this world have got one major role: to prepare for us glory.
zinayo kazi kubwa moja, kutuandalia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi
Eternal, that exceeds, that is even far more
sana.
exceeding.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu nisikilizeni, endelea kujitoa kwa Bwana.
Hallelujah. Listen to me, brethren. Continue to give yourself to the Lord.
Najua kuna wakati unaporudisha zaka na sadaka
I know there are times that you return the tithe and you give the offering.
unaiona hazina kana kwamba inaishiwa kabisa.
You feel like the coffers are running dry.
Nataka nikwambie, hicho unachokitoa kinaenda kuokoa maelfu bila wewe kujua.
I want to tell you, that which you give, go and save thousands without you noticing.
Na kwa hiyo kama kuna dhiki yoyote unaipata,
And if there is any hardship that come your way,
hiyo inakufanyia utukufu mwingi sana.
that prepares a glorious glory for you.
Na siku moja,
And one day,
kitabu cha Pambano Kuu kinaeleza
the book of Great Controversy says,
wale wote waliokolewa kwa sababu ya kujitoa kwetu,
all those that will be saved because of our commitments, because of our money, because of our books, because of one word that you shared with them,
kwa sababu ya fedha zetu, kwa sababu ya vitabu vyetu, kwa sababu ya neno moja ulilomwambia, tutakutanishwa nao,
we are going to meet them.
watatushukuru
They will appreciate us. They will thank us, saying thank you for your commitment.
wakisema asante kwa kujitoa kwako, kwa sababu ya fedha yako niliokolewa.
Because of your money, I am saved.
Alafu neno moja nalipenda,
And one word I like it, God
Mungu atatupa kuona
will give us a vision
mpaka matokeo ya mwisho ya kila senti uliyoitoa kwa ajili ya Bwana.
to see even the final end of a final cent you gave for the Lord.
Mama Kikula, kama kuna kasadaka ka uaminifu likatoa mwaka 1985,
Mama Kikula, if there is any faithful offering you gave in the year 1985, if it saved one person,
kama kaliokoa mtu, huyo mtu akaokoa mtu,
and that person saved another person, and the person saved people, and that was saved, gave birth to a pastor, and that pastor gave somewhere, he ran a crusade somewhere.
na mtu akaokoa watu, huyo aliyeokolewa akazaa mchungaji, huyo mchungaji akajitoa mahali akaenda kufanya effort, kale kasadaka kako kamoja,
That one offering you gave, the results of ages shall be shown publicly.
matokeo yake ya vizazi vyote yataonyeshwa wazi. Haleluya!
Hallelujah.
Jitoeni bila kuchoka.
Let us give without getting tired.
Nunua vitabu, gawa.
Buy books, distribute.
Wale mnaoweza kuwa wainjilisti wa vitabu, jitoeni.
Those that may be literature evangelists, do the job.
Zungumza na marafiki zako kazini.
Talk to your friends at your workplace.
Waambie Yesu anakuja tena.
Tell them Jesus is coming again.
Waambie hiyo ndio ajenda ya vizazi vyote.
That is the agenda of all ages.
Jambo la kwanza kwenye ajenda ya vizazi vyote
The first thing in the agenda of all ages is to deny yourself.
ni kujikana nafsi. Kujikana nafsi.
You deny yourself.
Nyando.
Pastor Masunga.
Mimi nimechunga Malinyi. Sasa unajua ni mimi sio wewe.
Now the pastor pastored Malinyi district.
Malinyi ni Morogoro lakini karibu na Songea.
Malinyi is in Morogoro region, but it borders Songea region.
Kuna wakati nilikuwa nasafiri na pikipiki umbali mrefu mpaka unachoka.
There are times you could travel on a motorbike long distances until you get tired.
Mahali pengine unakuta kuna maji yamejaa, kwa hiyo unamlipa mtu 2000 au 3000 anakubeba juu juu na anaibeba pikipiki yako juu, maji yanafika hapa.
Some other areas, it's full of water. You pay a person to carry you, and they carry a motorbike to make you cross over.
Siku moja nikakaa masaa karibia 4, maana pikipiki imezama kwenye matope, imegoma kutoka.
One day, the pastor stayed for 4 hours. The motorbike is sunk into the mud. It cannot come out.
Kwenda kwenye kijiji
To go to a village that
ambacho hawa
those members, the 17 members I remember,
washiriki wale 17 na wakumbuka, ili wafike kwenye hilo eneo
for them to reach that place,
wanasafiri kwa miguu masaa 3 kutoka makwao.
they travel on foot how many hours?
Masaa 3.
They travel 3 hours from their homes.
Na saa 2 wamefika kanisani.
8 o'clock, they are at church.
Wanakuja na nguo zingine, wakifika kanisani ndio wanaingia kwenye vyoo vya kanisa, vyoo vya nyasi.
They come with other clothes. When they come to church, they go to washrooms, grass walled washrooms.
Ndio wanabadilisha nguo wanaingia kanisani.
That's where they change their clothes and enter into church.
Ikifika saa 9
3 o'clock p.m.,
wanakwambia mchungaji,
they tell you, Pastor,
nyumbani ni mbali
home is very far, and we walk on foot.
na tunatembea kwa miguu. Saa 9 hiyo wanaanza safari kurudi
3 o'clock, they start a journey going back home.
mbali kule.
Far away.
Siku moja nikamtembelea mmoja,
One day I visited one of them.
akalia machozi mengi.
The person cried a lot of tears.
By the way, nilimkuta shambani
I found the person at the field
anapalilia.
trying to nurture the farm.
Nikachukua jembe nikamsaidia kidogo kupalilia pale. Mwanamke yule
So I took the farm and tried to help her.
akaniambia, Pastor, sijaonekana kanisani sabato kadhaa.
Said, Pastor, I have not been seen at church for several Sabbaths.
Mume wangu amenizuia kuabudu.
My husband has forbid me from worshiping.
Machozi yanamtoka.
The tears running down her cheeks.
Kaingia ndani.
We entered inside.
Akaja na shilingi 3700.
She came with 3,700 shillings.
Akaniambia, Pastor,
She said, Pastor,
sikuja kwenye makambi.
I did not attend the camp meeting.
2000 ni zaka na sadaka.
2,000 is the tithe and the offering.
Na 1700
And 1,700 shillings is my thanksgiving offering.
ni sadaka yangu ya shukrani. Na akaniambia
And she said to me,
kuna kuku ametaga mayai.
there is a hen that has laid eggs.
Kwa sababu nitatumia muda mrefu sijaja kanisani,
Because I'll spend a lot of time not coming to church,
naomba uchukue mayai ya zaka uyapeleke kwa muhazini.
I want you to take the eggs of the tithe, take it to the treasurer. Take them to the treasurer.
Macho yangu yakajawa na machozi.
My eyes were filled with tears.
Watu wale nawakumbuka mpaka leo.
I remember these people to this day.
Ninakumbuka machozi yao wakati tukiagana.
I remember their tears when we were saying goodbye.
Watu waliobeba ajenda ya Bwana.
The people that carried the Lord's agenda.
Mungu hatatulinganisha na watu wengine.
God will not equate us with other people.
Sio lazima atulinganishe na kina Musa na kina Yoshua.
Not necessary that he compares us with the Moses and the Joshuas.
Atatulinganisha na watu wenye vipato vidogo kuliko sisi, lakini ni waaminifu.
He will resemble us, he will match us with the people with low income than we do.
Nikatoka hapo nikaingia familia nyingine.
I moved from that home and moved to another family.
Nikamkuta mshiriki wangu mwingine.
I found my other member.
Yeye hakuwa na chakula.
This had no food.
Mfukoni kwangu, mfukoni kwangu nilikuwa na shilingi 20,000 peke yake ya mafuta ya pikipiki kurudi mjini.
In my pocket, I had 20,000 for fuel of the motorbike to go back to town.
Nikachukua 20,000 nikampatia yule mama na watoto wake wawili.
I took the 20,000, gave it to that woman and her two children.
Nikamwambia hii itakusaidia hapa nyumbani.
I said, this will help you here at home.
Nilipompa 20,000 akanirudishia 4,000.
When I gave to her 20,000, she returned to me 4,000 shillings.
Akaniambia hii ni mali ya Bwana, utaipitisha kanisani.
She said, this belongs to God. Take it back to church.
Wakati natoka,
When I was marching out,
wakati huo mkuu wa wilaya akiwa Majura Kasika, mkuu wa wilaya kwa Mwadventista kule Malinyi.
by then the district commissioner was Majura. He was an Adventist.
Maana nimetoka tu kwa imani na hela nimetoa na hela ya mafuta ya pikipiki sina, mzee Manumbu.
I gave money for fuel. I have nothing. I just gave it by faith.
Lakini wakati natoka ndipo nakutana na mkuu wa wilaya, kumbe ana mkutano kwenye hicho kijiji.
Not knowing the district commissioner had a meeting in the same village.
Akaijaza pikipiki ya mchungaji full tank.
He filled the pastor's motorbike with full tank of fuel.
Mchungaji akaweza kurudi kule mjini.
The pastor was able to travel back to town.
Hivi nyie mnasemaje?
What do you say?
Lakini ajenda yangu
But the agenda,
ni ajenda ya Bwana mchana wa leo.
my agenda is the Lord's agenda this afternoon.
Na Bwana aipandikize katika moyo wako
May the Lord implant it into your heart
kwa ajili ya wokovu wa wengine.
for the salvation of others.
Wainjilisti wa vitabu
Literature evangelists.
ni watu waliojitoa maisha yao kila siku kuamka, kuzunguka kutafuta roho zinazoangamia.
There are people who have given their lives every day, waking up, moving around, looking for perishing souls.
Hebu niwaite wainjilisti wa vitabu wote waliowahi kuwa wainjilisti wa vitabu, njooni hapa.
May I ask literature evangelists and those that were once evangelists, come in front.
Njooni hapa. Njooni hapa. Wote njooni hapa.
Come here. Come here.
Ninapomaliza mchana wa leo, hata ukisahau yote niliyosema,
As I wind up this afternoon, even if you forget all that I said, remember the agenda of all ages.
ajenda ya vizazi vyote ikumbukwe moyoni mwako.
May it be remembered into your heart.
Hebu wapatieni zile karatasi wainjilisti hawa
May you give the papers to these evangelists.
na wote wanaofahamu ule wimbo wa tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, njooni hapa. Hata tuimbe wimbo huu.
And those that know this song, if you know this song, come in front.
Wote wanaojua, hebu njooni, hata kama mtakuwa kadhaa. Nataka tuimbe wimbo huu.
I want us to sing this song.
Maneno yake yananigusa.
The words touch me.
Wanasema wazee wa zamani walisafiri kwa imani, wakaweka mali zao zote miguuni pa Bwana.
It says the elders of the past, they traveled by faith. They put all they had in the feet of Jesus.
Hebu zile karatasi zenye hizo wimbo wapeni watu hao.
May those papers be distributed to these people.
Na wote ambao wangependa kuimba wimbo, njooni tuimbe.
And those that would love to sing this song, come we sing together.
Njooni tuimbe wimbo huu.
Come we sing the song together.
Tumo kwenye safari.
We are in a journey.
Njooni tuimbe.
Come so that we sing the song.
Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, safari ya wazee wa imani. Walisafiri salama wakiwa na imani, na mali zao zote walimkabidhi Mungu. Ndugu zangu, hebu wote njoo, watu wote ambao wanatamani kuimba wimbo huu na maneno ya wimbo huu ya kutia moyo,
All those who want to sing this song, come in front. May the words of the song encourage you.
yaamshe nguvu yako ya utume,
May it revive your mission energy.
yaamshe hamu yako ya kuhubiri Injili
May it revive your zeal to preach the gospel for salvation of others.
kwa ajili ya wokovu wa wengine.
kwa ajili ya wokovu wa wengine.
for salvation of others.
Karatasi ziko hapa, yote mwingine ambaye angependa asogee.
The hymns are the lyrics are here written. You may come and you have your paper here.
Oh. Bwana atukuzwe sana.
May the Lord be praised.
Maneno ya wimbo yanasema,
The words of the song say, the second stanza says,
ubeti wa pili unasema, tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba,
we are in a journey going to the Father.
hatutaweza kusitasita kwenye safari.
We may not hesitate in the journey.
Tuna mifano mingi ya kuweza kujifunza
We have many examples to learn from
iliyowapa ushindi wazee wa imani.
that gave victory to the patriarchs of faith.
Beti wa kwanza unasema, tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni.
The first stanza says, we are in a journey to heaven.
Safari ya wazee wa imani,
The journey of the patriarchs of faith.
walipita salama,
They passed safely.
walisafiri salama,
They traveled safely, filled with love.
wakiwa na upendo, na mali zao zote walimkabidhi Bwana.
And all that they had, they committed it to the Lord.
Nikiwa kwenye makambi kule Kihurio,
When I was in camp meeting in Kihurio,
wakanionyesha majengo yaliyojengwa na wamishonari,
they showed me the buildings that were built by the missionaries.
wakanionyesha walivyokufa katika vilima vile.
They showed me how they died in those hills.
Walitoka makwao wakiwa na ajenda ya Bwana,
They came from their homes with the agenda of the Lord.
japokuwa walikufa Afrika, wakafa kwenye milima ya Upare, wakafa kule Majita,
Even though they died in Africa, they died in the mountains in Parliament, they died in Jita land.
lakini Yesu anaporudi watafufuliwa na watayaona matunda ya kazi yao.
But when Jesus comes back, they will be resurrected and they shall see the fruits of their work.
Tayaona matunda ya kazi yao.
They'll see the fruits of their work.
Sijui ni nani anatupa key katika timu iliyoko mbele.
I don't know who is giving us the key.
Oh, iko pale mbele. Wapeni mic yao. Wapeni mic. Oh, Kweba anatuimbisha. Mungu akubariki mtu wa Mungu.
So the Kweba shall be choristering as we sing the song.
Kweba nilianza kumpenda kabla sijamuona.
I started loving Elder Kweba before I even saw him.
Nikiwa kule kwetu Bariadi kule nikawa namuona akiimba.
When I was in Bariadi, I could see him sing.
Sikujua kama siku moja nitakuwa mchungaji wake.
I never knew one day I could be his pastor.
Hebu na tuimbe wimbo huo sasa.
Let us sing together this song.
Hebu mkutano wote tusimame sasa.
May we all rise.
Tusimame sasa.
Shall we all rise now?
Maneno ya wimbo huo yapo kwenye grupu la kanisa la WhatsApp.
The words of the song are in the WhatsApp group of the church.
Ya kwenda mbinguni, safari ya wazee wa imani walipita, walisafiri salama wakiwa na upendo, na mali zao zote walimkabidhi Mungu. Tumo kwenye safari ya kwenda mbinguni, safari ya wazee wa imani walisafiri salama
They safely traveled,
wakiwa na upendo,
filled with love.
mali zao zote
All their possessions, they gave it to the Lord.
walimkabidhi Bwana. Safiri salama, ndugu, safiri salama katika safari ya mwendo wa imani, pia uwe na hakika ya matumaini yako, usije ukapoteza nafasi ya bure. Ndugu, safiri salama, salama katika safari ya mwendo wa imani, pia uwe na hakika ya matumaini, usije ukapoteza nafasi ya bure. Tumo kwenye safari ya kwenda kwa Baba, hatutaweza kusita kwenye safari. Tuna mifano mingi ya kuweza kujifunza iliyowapa ushindi wazee wa imani. Tumo kwenye safari ya kwenda Baba, hatutaweza kusita kwenye safari.
Hatutaweza kusita sita. We may not hesitate.
Tuna mifano mingi ya kuweza kujifunza iliyowapa ushindi wazee wa imani.
Hivi katika safari yetu ya mwendo wa imani, pia uwe ya matumaini yako, usije ukapoteza nafasi ya bure.
Shall we do this as we sing?
Ndugu, ndugu safiri salama, ndugu safiri salama katika safari yako ya mwendo wa imani, pia uwe na hakika ya matumaini yako, usije ukapoteza nafasi ya bure. Ndugu zangu, Yesu anakuja tena.
Brethren, Jesus is coming again.
Tena atakuja na mawingu.
And he will come in clouds.
Ajenda ya vizazi vyote itahitimishwa Yesu anaporudi tena.
The agenda of all ages shall come to the end when Jesus comes.
Wakati wajane wakiwaona waume zao,
When the widows unite with their husbands.
wakati wanaume wakiwaona wake zao,
When those who lost their wives, they can see them again.
wakati Adamu wa kwanza akikutana na Yesu Adamu wa pili,
When the first Adam meets the second Adam, Jesus.
wakati washindi wakishangiliwa mbinguni.
When the victorious are ushered to heaven.
Nataka nitoe wito mchana wa leo.
I want to make an appeal this afternoon.
Ikiwa unasema Baba,
If you're saying, Father,
kumbe kwa kula zaka na sadaka
now I know by eating the tithe and the offering,
roho nyingi zimepotea,
many souls have perished.
nisaidie Bwana, tangu leo,
Help me, Lord, from this day.
kwa nguvu zangu siwezi.
By my own power, I may not make it.
Nifundishe kurudisha zaka ya uaminifu,
Teach me to return a faithful tithe, an offering of love.
sadaka ya upendo. Nisaidie Bwana wangu.
Help me, my Lord.
Wazee wa zamani walitoa vyote.
The elders of the past gave it all.
Nisaidie nisiishi maisha ya ubinafsi.
Help me not to live a selfish life.
Ikiwa ni ombi lako pamoja nami, inua mkono.
That is your prayer with me. Put up your hand.
Inua mkono wako juu.
Put up your hand.
Sio mimi unayeninyoshea.
You're not putting up your hand for me.
Bwana nakusaidie katika hilo.
May the Lord help you in that.
Ukaone matunda ya kila senti yako.
You see the fruit of every cent that you give.
Shusha mkono wako.
Put down your hand.
Wito wa pili.
The second appeal.
Mungu nisaidie.
God help me
Hata niweze kununua hata kitabu kamoja tu kwa mwezi, hata kama ni kimoja kwa miezi miwili, sawa sawa na uwezo ambao umenipa.
that
Nisaidie Mungu, nikumbushe niwe naweza hata kuandika tu 3,000 kwenye bahasha kwa ajili ya vitabu, hata 5,000. Nisaidie Mungu, nisaidie niingie kwenye utume wa kugawa vitabu kadri utakavyoniongoza Bwana. Nisaidie Bwana, inua mkono wako juu.
I may buy a book for somebody, maybe one book per month, two per month, or three.
Sijui Bwana atakusaidia kwa njia gani, lakini najua atakuwa anakukumbusha.
I don't know how much the Lord will help you, but I know He will keep reminding you.
Utagawa vitabu, utampa mwinjilisti 10,000, utamwambia utanunua vitabu vitatu utavigawa.
You'll distribute books. You'll give an evangelist. You say, buy books and distribute them.
Lini Bwana atakuongoza?
When the Lord will guide you, may the Lord help you.
Mungu akusaidie sana. Shusha mkono wako.
Put up your hand.
Wito wa tatu.
The third appeal.
Ikiwa unasema mimi nataka kuwa mwinjilisti wa vitabu,
If you say, I want to be a literature evangelist.
nataka kuwa mwinjilisti wa vitabu.
I want to be the literature evangelist.
Kuna uinjilisti wa part time,
There is part-time evangelism that you do it when you have time.
unakuwa unafanya ukipata nafasi. Lakini kuna uinjilisti wa full time.
But there is a full-time evangelism.
Unataka kuwa mwinjilisti wa vitabu.
You want to be the literature evangelist.
Tangu leo, tangu leo, tangu leo, nyanyua mkono wako juu.
From today, from today, from today, put up your hand.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hebu tembeeni nje mbele.
Why don't you walk in front?
Mungu atawafungulia njia.
The Lord will open doors for you.
Litakuwaje neno hilo mimi sijui,
How is it going to be? I'm not aware.
lakini najua Mungu atawasaidia.
But I know God will help you.
Tembea uje,
Walk, come in front. You'll be told what to do.
utapewa maelekezo ya kutosha.
You will be told what to do.
Unatamani kuwa mwinjilisti wa vitabu, hebu njoo.
You want to be the literature evangelist. Come in front.
Njoo mbele.
Come in front.
Mungu atakusaidia.
The Lord will help you.
Atakusaidia.
He will help you.
Wanaotamani kuwa mwinjilisti wa vitabu, Mungu atakusaidia.
Those that long to be evangelists, the Lord will help you.
Kwamba itakuwaje?
How is it going to be?
Yeye Bwana ajua.
The Lord knows.
Ndugu safiri salama, ndugu safiri salama katika ya mwendo wa imani, pia uwe ya matumaini, usije ukapoteza.
Je, yuko mwingine anatamani kuwa mwinjilisti wa vitabu?
Does anyone long to be the literature evangelist?
Niwe mwinjilisti wa vitabu.
I want to be the literature evangelist.
Mwinjilisti wa vitabu.
Literature evangelist.
Kama upo basi baadaye utabaki.
If you're here, remain behind.
Oh, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
May God bless you. God bless you.
Labda yuko mwingine wa mwisho.
Maybe there is someone, the last one.
Wa mwisho mmoja.
The last one.
Ni wewe, njoo.
It is you, come.
Wito wa mwisho.
The final appeal.
Ikiwa unasema
If at all you say, I want to be baptized.
nataka kubatizwa. Mimi sijabatizwa.
I am not baptized.
Najua juzi tulibatiza watu 16 ndio.
We baptized 16 people some few days ago.
Lakini inawezekana uko hapa na ukubatizwa.
But maybe you're here, you're not baptized.
Katika sabato hii ya uinjilisti,
In this evangelism Sabbath,
nyosha mkono wako juu.
put up your hand.
Baba yako anakuona.
Your father sees you.
Unasema nataka kubatizwa.
You say, I want to be baptized.
Mmoja tu anyoshe mkono juu.
Only one person, put up your hand.
Anasema nataka kubatizwa.
You say, I want to be baptized.
Nimpe Yesu moyo wangu.
I want to give my heart to Jesus.
Nyosha mkono wako.
Put up your hand.
Nyosha mkono wako juu.
Put up your hand.
Je, yuko mmoja simuoni pengine?
Does anyone that I don't see?
Je, yuko mmoja sijamuona?
Is there anyone that I do not see?
Bwana atubariki sana.
May the Lord bless us.
Bwana atubariki sana.
May the Lord bless us.
Mungu atupe amani.
May God give us peace.
Atuandae kwa uzima wa milele.
May He prepare us for eternity.
Amen.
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 Baba yetu na Mungu uliye mwema,
Our Father and our good Lord,
ajenda ya vizazi vyote,
the agenda of all ages, mission.
utume. Msaidie kila mmoja, ukianza na mimi,
Help each one of us, beginning from me,
kujua napaswa kufanya nini kwa ajili ya roho zinazoangamia.
to know what am I supposed for the perishing souls.
Tufundishe Bwana.
Teach us, O Lord.
Tufundishe Bwana.
Teach us, O Lord.
Wako watu wamejitoa
There are people that have given themselves to be literature evangelists.
kuwa wainjilisti wa vitabu. Sijui itakuwaje,
I do not know how it is going to be, but you know it all.
lakini wewe unajua. Hapa mbele wamesimama baadhi ya wainjilisti wa vitabu
Here in front, some of the literature evangelists are standing, and those that once did this job, may they be blessed in the name of the Lord.
na waliowahi kufanya kazi hii. Na wabariki kwa jina la Bwana. Wapatie mahitaji yao.
Give them their needs.
Namwombea kila anayefanya utume kwa njia yoyote.
I pray for whoever does mission in any way.
Zaka na sadaka za uaminifu.
Faithful tithes and offerings.
Waliotoa sadaka za vitabu hata siku chache zilizopita hizi.
Even those that gave the offering for books even a few days ago.
Wanaotembelea wagonjwa kimya kimya.
Those that visit the sick silently.
Wanaosaidia maskini na wasiojiweza kimya kimya.
Those that help the poor and those that cannot.
Yeyote anayefanya utume,
Whoever is involved in mission,
ukambariki na kumzidisha.
Father, bless them and exceed them.
Lakini kama tunafanya chini ya kiwango,
But if we do it under your values, speak to us in our families.
sema nasi katika familia zetu, tufanye yatupasayo kutenda.
May we do that which we are supposed to do.
Baba, na ubariki mkutano huu.
Father, bless this congregation.
Wamekuja kwa ajili ya kubarikiwa siku ya Sabato.
They have come to be blessed on a Sabbath day.
Wengine ni wagonjwa, waponye magonjwa yao.
Some of them are sick. Healed of their diseases.
Wengine wana kesi mahakamani, simama upande wao.
Some of them have cases in court. Stand on their side.
Wengine kodi za nyumba, wapatie majibu ya maombi yao.
Some the house rents. Give them the answers of their prayers.
Wengine wanajenga hawaoni watamaliziaje.
Some are building their homes, they don't see how they're going to finish.
Wengine biashara hawajui zitaendaje.
Some their businesses, they don't even know how they're going.
Wengine wana wagonjwa, wengine wamefiwa.
Some have got sick people. Some have lost their loved ones.
Tufariji na kutubariki katika sabato ya leo.
Console us and comfort us in this holy Sabbath.
Tunaomba na kuamini
We pray believing
tutakapoingia katika maombi tangu Jumatano sasa ya kutafuta uso wako na matendo ya Roho Mtakatifu,
as we enter into prayers on Wednesday, searching for your face and the acts of your Holy Spirit.
ukatufungue Na kutufungua na kutufungua katika maisha yetu.
Unloose our chains and set us free in our lives.
Tunanyamaza ili wewe useme siku zote mioyoni mwetu.
We keep silent so that you speak to us every day in our lives.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.